Mafunzo haya yanajumuisha wenyeviti wote katika Tanzania bara, kwa maana mikoa 26. Kama chama tumeamua kuwapa mafunzo ya uongozi. Mafunzo ya uongozi kwenye vyama vya wafanyakazi. Uongozi upo katika maeneo mbalimbali, lakini ile namna ya kuendana na uongozi kwenye vyama vya wafanyakazi lazima tuandae. Wafundisha namna ya kuendana na shughuli za uongozi kwenye vyama vya wafanyakazi, ambapo tunaamini katika maada ambazo zinatolewa hapa za uongozi kwenye vyama vya wafanyakazi, lakini itifaki za uongozi kwenye chama chetu, tukizingatia katiba yetu na kanuni zetu, kwa namna gani tunatakiwa tuongoze, kwa maana ya masuala mengine mengi yanayohusu haja ya kutambua ipo haja ya kustaafu huko mbele, kwa wanachama wetu na viongozi ambao tumekusanyika hapa waone kwa namna gani kama wafanyakazi wanastahiki kujiandaa na kustaafu.
Kuja hapa kwa ajili ya kupokea mafunzo ambayo tumeandaa sisi kama viongozi yatolewe kwa wenye viti wa chama chetu cha TALGU wa mikoa nchi nzima. Kwa hiyo tuna wenye viti, lengo letu lilikuwa ni kuwa na wenye viti wote, lakini kwa bahati mbaya wenye viti watatu wamestaafu. Kwa hiyo tuna wenye viti 23 hapa ndani ambao wanapokea haya mafunzo. Ni mafunzo yanatolewa ya topics ziko nyingi, lakini aim kubwa ni kuwajenga kiuongozi viongozi wetu hawa. Na sisi si mara ya kwanza kupokea watu wanaokuja kutupa elimu, lakini sio katika chuo hiki cha wafanyakazi. Wako wanaotupa elimu kwa mambo ya mifuko, kwa wako wanaotupa elimu kwa mambo ya namna gani tuweze kuenenda katika vyama vya wafanyakazi, lakini tukiwa nje. Sasa leo tumeamua kuja jikoni kwenyewe, na huu ni mwanzo tu tumeuanza leo. Na niseme tu ule ukweli kama rais wa shirikisho, nakipongeza hiki chama cha TALGU kwa sababu katika vyama hivi ambavyo ni vya sekta ya umma ndio chama cha kwanza kuleta viongozi wake kupata mafunzo, na hii iwe mwanzo. Tunashauri na vyama vingine waige mfano huu ili kuwe na amani kwenye vyama, kwa sababu wanapopata mafunzo haya yanawajenga, wanapunguza migogoro kati ya vyama na vyama, na wakati mwingine hata vyama na serikali. Na unajikuta wanaenda kupambana na serikali pasipo sababu. Kumbe kuna fursa ambayo wangeweza kukaa mezani na kuelekezana, na serikali inaweza kawa inatekeleza zaidi haya ambayo tunajadiliana kuliko ambayo yanatokea kwa kugonga meza, kufanya fujo mabarabarani.
Leadership ni jambo moja la msingi sana, na hasa katika tawala hizi tunazoenda nazo sasa. Na ninyi kama TALGU, manake kitu kilichoko hapa ni uongozi. Na mara nyingi huwa tunajiuliza ni wapi a leader is called a leader na ni wapi a leader is called an administrator. Na ndio maana nikasema kama ninyi wenyewe mmeona ni muhimu kuwa na hii, manake mmeona pia umuhimu wa kuwa na kiongozi mzuri, kuwa na uongozi mzuri. Sisi wenyewe kama TALGU manake tuna sheria zetu ambazo mtu yeyote anapokuwa ndani manake lazima akubaliane kuzifuata. Na kama hivyo ndivyo mmeanza nyinyi wenyewe wenye viti kwamba lazima tujipitishe, tu oriented a little bit kwenye issue inayoitwa leadership. Lakini nzuri zaidi nimeona neno leadership limekuwa compound na accountability, kwa maana ya uongozi kwa ujumla wake, lakini sasa tunazungumzia uwajibikaji kwa ujumla na vitu vingine vya namna hiyo. Wazi, kuwe na some sort of element na kuwe na elements za transparency, lakini kuwe kuna ushirikishaji. Sisi kama wenye viti, je, tunashirikisha kwa namna gani wenzetu ambao wako chini ili tuweze kupata kitu ambacho ni kizuri zaidi? Lakini je, tunashaurianaje? To what extent a leader is flexible to be advised?
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka?
Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.